Hi everyone, welcome back tena katika channel yetu pendwa George's Kitchen, na leo nitaelekeza namna mpya na rahisi sana ya kupika mkate ama skonzi zetu tamu sana. Kama unavyoona hapo, tutaanza kwa kupasua yai letu na tutatenganisha kiini pamoja na ute. Hakikisha unafuata process kama nitakazozielekeza hapa. Weka kiini chako pembeni na ndo tutakachokitumia katika recipe yetu. Okay, hatutatumia yai zima. Weka pembeni. Katika mahitaji yetu tutakuwa na all purpose flour ama unga wa ngano nusu kilo, gramu 500. Tupo na hiliki ya unga kiasi cha kijiko kimoja cha chai. Unaweza kutumia hiliki iliyotwangwa, hakuna shida, lakini hii pia ni nzuri zaidi katika recipe yetu hii. Kiini kimoja cha yai tutakitumia mbeleni, utaona namna tutakavyokitumia. Alafu pia tuko na hamira kijiko kimoja cha chakula, sukari vijiko 4 vya chai, chumvi kiasi cha nusu kijiko cha chai. Tutatumia na maji ya vuguvugu kiasi cha kikombe kimoja na robo tatu. Unaweza ukatumia maziwa, unaweza ukatumia tui la nazi, ni choice yako tu mwenyewe, lakini hii ni zima moto, ni haraka haraka, yani tengeneza zetu banzi zetu za chap chap. Tutatumia kwanza nusu kikombe cha maji ya vuguvugu, alafu tutatumia kuwekea sukari, hamira pamoja na chumvi na hiliki. Alafu tutakoroga vizuri. Hakikisha unakoroga mpaka sukari yako iyeyuke vizuri, yani zile particles ndogo ndogo za sukari zisionekane. Baada hapo, chukua weka katika unga wako ambao tayari ushauchekecha vizuri. Make sure pia unauchekecha ili kutoa particles ndogo ndogo za madukani, uchafu, inasaidia. Utaanza kwa kukanda vizuri tu kama hivyo unavyoona, na hivyo vyeusi vyeusi hapo kwenye bakuli ni hiliki. Okay, nitaanza kwa kukanda mpaka donge langu litakapokuwa laini na zuri, yani lisinate. Utakuwa unakanda taratibu huku unaendelea kuongeza maji kidogo kidogo mpaka utakapomaliza. Na nimesema maji kikombe kimoja na robo tatu, inategemea na unga utakaokuwa unaotumia. Kuna unga mwingine unainyonya maji mengi na kuna mwingine ambao unahitaji maji kidogo sana. Kwa hiyo weka tu maji yako kidogo kidogo mpaka donge lako litakapokuwa laini vizuri kama hivyo. Utakanda mpaka litakapoanza, yani litakapokuwa halishiki kwenye kibakuli chako. Baada hapo weka Prestige, nimetumia kijiko kimoja cha chai. Unaweza ukatumia mafuta ya kupikia, lakini Prestige huongeza ladha zaidi. Na unaweza ukatumia Blue Band, unaweza ukatumia Prestige, ni wewe tu choice yako. Kanda vizuri mpaka litakapokuwa halinati kama hivyo unavyoona na ni laini vizuri. Chukua mafuta ya kupikia kijiko kimoja cha chai, alafu pakaza vizuri ili wakati wa kuumua lisinate kwenye kibakuli chako. Sasa hapa nitawasha oven langu moto wa 180 kwa dakika moja tu, yani liweze kupata joto tu, lile jiko lisiwe la moto sana, lipate tu kajoto kidogo. Kwa hiyo natumai mnaelewa. Afu nitaweka donge langu kule kwa muda wa dakika 30. Yani unawasha afu unazima, umeona? Yani lisiwe la moto, liwe la vuguvugu, kwa sababu huku kwetu tulipo hali yetu ya hewa ni baridi. Kwa hiyo ndo tumeamua kufanya tips mpya hiyo. Okay, hakikisha usiwashe likapata moto, liwe la vuguvugu sana, yani hata ukikaa mkono usiungue kabisa. Afu utaweka kule kwa dakika 30, utaacha liumuke na utatoa likiwa limeumuka tu vizuri. Baada ya hapo nitakata madonge 16, yani madogo dogo balls vidogo vidogo. Baada ya hapo nitaanza kuvitengenezea vizuri hivyo shape nzuri, na nimetumia tin ya inchi, I think ni inchi 10, Ya, kama sio 10, 12, okay. Nitapakaza mafuta ama Prestige kiasi. Nitawaandikia hapa ni nchi ngapi nimetumia chombo changu, na unaweza kutumia chombo chochote. Pakaza mafuta ama Prestige kiasi na upange donge zako hapo, na uziumue tena kwa method ile ile ambayo tumetumia kwenye donge letu kubwa. Wakati tunaumua madonge yetu yale, tutachukua kiini cha yai, tutaweka hiliki robo kijiko cha chai, vanila nusu kijiko cha chai, alafu tutachanganya vizuri. Hii tunafanya kuondoa harufu ya yai wakati unapaka pale, lisiwe yani mkate wako usiwe na harufu ya yai. Natumai tunaelewana hapo. Na kama unavyoona hapo, tuko na ufuta pamoja na yai letu ambalo tayari tushalipiga vizuri. Hakikisha hutumii yai zima, unatumia kiini cha yai. Baada ya kuumuka vizuri dakika 10 mpaka 15, utachukua sasa lile kiini cha yai ambacho umekipiga vizuri na utaanza sasa kupakaza juu ya banzi zako. Hakikisha unapakaza vizuri, na mimi hapa nimetumia kijiko, unaweza kutumia brush. Pakaza vizuri tu. Baada ya kupakaza vizuri likiwa, yani hakikisha umepakaza yote. Chukua ufuta wako na uanze kunyunyizia juu. Ufuta unaweza ukachanganya na haba soda, ni choice yako tu mwenyewe, lakini sio lazima pia kuweka, ni yani utakavyoamua, lakini inapendezesha sana. Nitabeki kwa moto wa 180 kwa dakika 20 mpaka 25, na nilibeki kwanza kwa dakika 5 mpaka 10 moto wa chini kwanza, alafu nikaja nikabeki moto wa juu dakika 15. Natumai tumeelewana hapo, inategemea na oven unalotumia. Mimi niliacha zipoe nikaondoka. Nilivyorudi nikakuta banzi zote hizo unavyoona hapo zimeliwa. Kwa hiyo zilipendwa sana, walienjoy, walikula na wakapenda sana. Kama ni mara yako ya kwanza kuingia hapa, please nakuomba usiache ku like, comment na share kwa marafiki. Please pia usahau kusubscribe na kubofya kengele itakayotokeza pembezoni mwa neno subscribe. Nawapenda sana na nawatakia siku njema. Tukutane next video. Bye bye.